Tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, Samia kweli kweli. Tuna imani na Nchimbi, tuna imani na Nchimbi, na Nchimbi kweli kweli, na Nchimbi kweli, o kweli. Tuna imani na mabalozi, tuna imani na mabalozi, mabalozi kweli kweli, mabalozi kweli, o kweli. CCM oye! Dar es Salaam oye! Wenye viti wetu wa wilaya, wakuu wa wilaya, waheshimiwa sana sana wabunge, tunao madiwani na viongozi wa ngazi zote, na viongozi tunaye mzee wetu hapa, Mzee Mtulia na wazee wenzake. Waheshimiwa sana mamea, mmetambulishwa. Niseme tu itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, kwanza nianze kuwapongeza sana wana Dar es Salaam kwa mkutano mkubwa wa kihistoria hapa Diamond Jubilee. Mimi nishakuwa hapa mkuu wa mkoa, nishakuwa makao makuu ya Umoja wa Vijana, nishakaa Lumumba. Huu ni mkutano mkubwa sana, jipigieni makofi. Hii ndio Dar es Salaam ninayojua mimi, na watu wengi wako nje. Wakati mwingine itabidi tuwe tunaweka skrini nje. Wote wale walioko nje wana mapenzi makubwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi niwashukuru sana, na katika hili chakula cha mwanasiasa ni watu, mmenitia nguvu sana, mmenitia nguvu, mmenipokea vizuri, na kwa maana hii mnathibitisha pendekezo la Rais na mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan kwa mkoa wa Dar es Salaam. Nawashukuru sana, tumeanza vizuri, tuendelee hivi hivi kukijenga chama chetu. Ndugu zangu, mimi nilipoteuliwa kuwa mlezi, mbali ya kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, nilipoteuliwa kuwa mwenezi nilisema nimerudi nyumbani. Mbali ya kuwa mkuu wa mkoa mitano, lakini maisha yangu yote nimekulia Chama cha Mapinduzi, na nilishakuwa mweka hazina na mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo narudi mara ya pili kuwa mjumbe wa kamati kuu kupitia uenezi. Namshukuru sana mwenyekiti wetu Rais Samia Suluhu Hassan. Na hapo nilisema nimerudi nyumbani, na hapa leo kuletwa ulezi nasema nimerudi nyumbani. Na nafikiri mwenyekiti alijua kwamba Makalla ana asili ya huku. Mimi kitovu changu kimekatwa Ocean Road hapa. Nimekulia Kilwa Road, baba polisi, mama polisi.
Nimeanzia siasa Kawe, mwenyekiti wa tawi Kilimahewa Kawe. Nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa kata Kawe. Nimekuwa mwenyekiti wa jimbo Kawe. Kwa hiyo inathibitisha nimerudi nyumbani. Kwa hiyo nimerudi nyumbani, tunajuana na wajua wengi. Kwa hiyo haitakuwa kazi kubwa kushirikiana, tunajuana, na kama alivyosema mkuu wa mkoa, ulezi pia ni kutoa ushauri, kurekebishana, kushauriana, lakini kulinda mafanikio, lakini umoja ndio silaha yetu kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, leo tuna mikutano miwili. Tunaanza sisi mchana, Umoja wa Vijana wana shughuli yao pale Benjamin Mkapa. Mimi nimekuja, la kwanza mpokee salamu za upendo kutoka kwa mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan, anawasalimia sana. Anajua kwamba Dar es Salaam leo tuna jambo kubwa hapa Diamond Jubilee. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi nimekuja na mambo manne tu ya kuongea nanyi. La kwanza, nimekuja kama mlezi na katibu mwenezi tuongee na kuangalia uhai wa chama chetu, uhai wa chama chetu cha Mapinduzi. Uhai wa chama unapimwa kwa mambo mengi. Ziara zetu katika mikoa 11 tumepita kuangalia uhai wa chama chetu. Tumejiridhisha katika mikoa tuliyopita, Chama cha Mapinduzi ni imara, itashinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka kuwauliza, Dar es Salaam mpo tayari? Dar es Salaam mpo tayari? Kwa hiyo uhai wa chama chetu, ili CCM iendelee kuwa imara, je, tuna vikao katika ngazi husika kuanzia shina, kwenye matawi, kwenye kata, kwenye wilaya, kwenye mkoa? Vikao hivyo vinafanyika? Tukipitisha ukaguzi na tathmini, vikao vinafanyika? Vikao vya kikatiba vinafanyika? Mabalozi wako hapa? Mabalozi, punga mikono mabalozi. Shikamoni mabalozi. Shikamoni mabalozi. Mabalozi oye! Jamani, nimewasalimia mabalozi, nimewapa shikamoo kwa sababu mabalozi ndio kila kitu ya Chama cha Mapinduzi. Wanachama wetu na wananchi wetu wako kwa mabalozi, na anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mabalozi hawa, kero zote ni kwa mabalozi. Mabalozi ndio wana wananchi, mabalozi ndio wenye wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Shikamoni tena mabalozi. CCM oye! Mabalozi oye! Kwa hiyo mabalozi wetu wanafanya kazi nzuri, wafanye hiyo kazi. Lakini je, matawi mnapokea muhtasari ya changamoto za mabalozi? Maana yake na matawi watapeleka katika kata. Kwa hiyo nasisitiza umuhimu wa vikao na kuanzia katika ngazi ya shina mpaka katika mkoa.
Lazima tujipange, na wakati mwingine inawezekana tukaa tuko viongozi tunasisitiza vikao vya chini. Je, wilaya mnafanya? Mkoa mnafanya vikao vyote vya kikatiba? Hilo ndio swala muhimu. Chama ni vikao. Chama hiki ni chama cha siasa, watu wamejiunga kwa hiari. Hatuwezi tukaa na mwenyekiti katika ngazi yoyote anasema mimi nimesema. Hapana, chama chetu ni cha demokrasia. Kwa hiyo kila mtu apate nafasi, na ndio maana CCM inajitofautisha na vyama vingine kwa sababu ni chama cha demokrasia. Demokrasia ya kweli, sio wale wa kukopi na kupesti. Kwa hiyo nasisitiza hilo. Vikao vya Chama cha Mapinduzi wakati mwingine vinaitisha kukiwa na ajenda ya kumshughulikia mtu fulani tu. Mkiitisha vikao vya kawaida watu hawaji, lakini kama kuna ajenda ya kumshughulikia mtu kolamu yote inatimia. Hapo vipi? Hapo vipi? Imeenda hiyo? Imeenda? Alafu siku ya kumshughulikia mtu kunakuwa na vikao vya awali vingi sana. Ukiambiwa bwana kuna ajenda hii ina maslahi na mtu fulani, basi watu wanajipanga. Chama hiki sio cha kushughulikiana. Chama chetu ni chama cha demokrasia cha wanachama wote. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo tufanye vikao kwa mujibu wa katiba. Huo ndio uhai wa chama chetu. Lingine, chama ni wanachama. Nimetoka kupokea mikakati ya kuingiza wanachama katika mkoa wa Dar es Salaam. Nimefurahi, taarifa yao ni nzuri. Kushinda uchaguzi ni namba. Uchaguzi unaamuliwa kwa namba, idadi ya kura. Niseme nisiseme? Hivi nyie mnajua kwamba CCM ni chama namba 9 duniani kwa wanachama wake? Hivi nyie mnajua kwamba CCM ni chama namba 1 Afrika kwa wanachama wake? Kwa hiyo CCM ina mtaji mkubwa wa wanachama, lakini hatuwezi kuchoka na kufunga milango, lazima tuongeze wanachama wapya wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukiongeza wanachama, leo nilikuwa naangalia takwimu kwamba wapiga kura Tanzania watakuwa milioni 34. Alafu kuna mtu ana ndoto kwamba CCM wanaweza wakaishinda. Hivi wanachama wa CCM wako milioni 10. Tukishachukuana tu wana CCM milioni 10, kila mmoja atafute watu watatu, tuna watu wangapi? Uchaguzi upo umeisha huo. Uchaguzi upo umeisha huo. Kwa hiyo inawezekana, lazima tuongeze wanachama, lazima tuongeze wafuasi wa kukipigania, wa kukihamasisha chama chetu kwa wananchi. Kwa hiyo tuongeze kasi ya kuingiza wanachama, lakini lingine kuongeza kasi ya kuhamasisha wapenzi wa CCM kuweza kujiandikisha katika daftari la wakazi, daftari la wapiga kura. Hilo ni muhimu sana, na kazi hiyo mabalozi wanaiweza sana. Hao ndio wanaojua. Mimi wakati nakaa Kawe, kulikuwa na balozi wangu mzee Selelo, anatujua, anasema idadi yenu CCM hapa wako kadhaa, CUF wako kadhaa, Chadema wako kadhaa. Balozi anajua katika nyumba zake 10. Kwa hiyo hivyo hivyo mabalozi ni waombe na viongozi wa matawi na kata tukafanya hiyo kazi ya kuingiza wanachama, lakini tutumie nafasi hiyo ya kuboresha daftari la wapiga kura Tuhamasishe watu wengi wakajiandikishe, na hao tukiwahamasisha watakuwa wapenzi namba moja kukipigia kura Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana. Jambo lingine la uhai wa chama chetu ni chama kuwa na utulivu na umoja. Umoja, Samia, hawa wote ni viongozi wetu, wanafanya kazi kwa maslahi ya chama chetu. Lazima tuwalinde na kuwatetea kwa wivu mkubwa mpaka muda utakapokuwa umefika. Nafasi zitakuwa wazi, na kwa maana hiyo, kama mlezi na mimi niwaombe tuache kupanga safu ya uongozi sasa. Kwa hiyo tuwape ushirikiano. Jambo la pili ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimeeleza umuhimu wa uhai wa chama ili kushinda uchaguzi. Kwa hiyo mwaka huu tuna uchaguzi. Nimemsikia mwenyekiti wa mkoa na nyie mmemkubalia kwamba mitaa yote Dar es Salaam mtashinda. Uongo kweli? Nimefurahi sana kama kauli hiyo mnaitoa, mmedhamiria, na tufanye kazi ya kuhakikisha mitaa yote ya Dar es Salaam inaenda Chama cha Mapinduzi. Lengo la chama cha siasa ni kushika dola, na CCM lengo hili tumelitimiza miaka yote, toka chama kimoja mpaka vyama vingi. CCM lengo hili la kushika dola tumeendelea kulitekeleza vizuri. CCM sasa hivi tunachoangalia ni asilimia za ushindi, sio kushindwa, ni asilimia za ushindi. Na Mbowe nimemsikia jana amewaapia kwamba akishindwa uchaguzi mkuu mwakani, wabunge si wa mkoa wa Arusha na Kilimanjaro, na muone alivyo mbaguzi, anachezea kule kwake tu. Na mtu ambaye anaogelea, si unamuona anakuwa kwenye kina kidogo, haongelei Tanzania nzima. Anasema yeye ameng'ang'ania Kilimanjaro na Arusha. Amesema akishindwa kuchukua majimbo yote atajiuzuru wenyekiti. Nasema ahadi aliyoiweka tumeirekodi, na sisi tunamwambia tunasubiri ajiuzuru, kwa sababu majimbo yote tutayachukua Chama cha Mapinduzi. Na mimi najua kwa nini anasema hivyo. Anasema hivyo kwa sababu yuko kwenye kampeni ya uwenyekiti wa chama. Anataka kuwadanganya wapiga kura wake kwamba anakwenda kuchukua majimbo wampe. Nasema wampe wenyekiti, lakini majimbo hapati. Kwa hiyo niwaombe tujipange kutimiza lengo hilo la kushika dola. Tukishinda uchaguzi wa serikali za mitaa, tutapeleka message kwamba mwakani tena tunao uwezo mkubwa wa kushinda uchaguzi mkuu. Kwa hiyo lazima tuwapige kwa kishindo mwaka huu, yaani kile kishindo hasa wachanganyikiwe na wapotee kabisa kwamba mwakani kuna shughuli kubwa. Kwa hiyo niwaombe kama mlezi, naomba tushirikiane, tuchukue mitaa yote ya Dar es Salaam. Na mimi naamini mnao safu ya uongozi iliyotimia ndani ya chama na serikali. Ndani ya chama tunao muundo mzuri, Ambao nimeueleza. Tunao jumuiya ya wanawake, tunao wazazi, tunao vijana, tunao bodaboda, tunao mamalishe, tunao kila watu. Makundi yote yametimia. Wote tukasake kura za Chama cha Mapinduzi, tushinde mitaa yote katika mkoa wa Dar es Salaam.